Naam, bwana, karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti, ikiwa ni zile za kitaifa, lakini pia bila kusahau zile taarifa ambazo ni za kimataifa. Bwana, na leo nakupeleka moja kwa moja mpaka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wamepanga kufanya uzinduzi wa jezi zao za msimu mpya wa 2025 2026 tarehe 27 mwezi huu wa nane pale kunako viwanja vya Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Lakini mara baada ya kuwa na sintofahamu baada ya jezi ambayo inasemekana ni jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kusambaa kunako mitandao tofauti tofauti ya kijamii bwana, ni kwamba ni rasmi sasa zoezi la kuweza kuzindua jezi za wekundu wa Msimbazi Simba limeweza kusogezwa mbele na ni rasmi zoezi hilo litaenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu wa nane pale pale kunako viwanja vya Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Lakini pia watu wanajiuliza sasa, imekuwaje zoezi hilo kuweza kusogezwa mbele na si kama lilivyokuwa limepangwa kufanyika tarehe 27. Lakini msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali aliweza kutanabaisha taarifa hizo ambazo zilikuwa zikisambaa kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na jezi mpya ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini muhusika ambaye anatengeneza jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Rwegasira, ambaye ni CEO wa Jayrutty Investment, ni kwamba ameweza kutanabaisha pia suala hilo na kuweza kusema kwamba wamepanga kwamba jezi za wekundu wa Msimbazi Simba zitakuwa na barcode ambayo mshabiki na mpenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba atapata nafasi ya kuweza kuskani na kujua kwamba jezi aliyoinunua ni original ama ni feki. Kwa hiyo jezi ambazo zilikuwa zikisambaa mtandaoni ni kwamba jezi hizo sio zenyewe. Lakini sasa watu wanakuwa wanajiuliza imekuwaje sasa zoezi hilo liweze kusogezwa mbele mara tu baada ya kuweza kusambaa jezi ambazo zilikuwa zinasemekana ni za wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukiziangalia zile jezi kiukweli ni miongoni mwa jezi ambazo zilikuwa ni mbovu sana, na watu wengi walikuwa wakicomment negative kuhusiana na zile jezi ambazo zinasambaa mitandaoni, na wengi wakisema kwamba kama zitakuwa ndo zenyewe basi msimu huu wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamepigwa bao na watani zao ambao ni klabu ya Young Africans ambao wao tayari wamekwisha kuzindua jezi zao za msimu ujao ikiwemo jezi ya nyumbani, away kit pamoja na third kit. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba endapo zitakuwa ndo jezi ambazo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wanaenda kuzizindua basi watakuwa wamepigwa bao na watani zao Da Young Africans. Lakini sasa cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande kwa kulia hapo utaona kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Lakini pia unaweza kulike, kucomment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na suala zima la uzinduzi wa jezi zao mpya kuelekea msimu ujao. Bwana, mpaka kufikia hapo niseme tu mimi sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha ama ukipenda niite specialist wa mipira iliyokufa. Bye bye, endelea kuifuatilia Mlacha Media.